NGO imesajiliwa mwaka 2021 na tuna ofisi kama nilivyowaambia, kwa kifupi tu nishazitaja. Lakini maono yetu TAWEN ni kuona jamii ambayo wanawake na vijana wanawezeshwa kiuchumi. Tunaona Mheshimiwa Rais anayopambana kwenye masuala ya kuleta masuala ya kiuchumi. Hata Tanzania sasa hivi tuko katika masuala ya soko huru Afrika, tumeingia mkataba na nchi 54 na kinara wa soko hili la Afrika ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, maono yetu TAWEN ni nini? Ni kutoa taarifa mbalimbali za kibiashara, uandaaji wa makongamano kama haya na maonyesho ya biashara, kuwajengea uwezo wa kupitia mafunzo mbalimbali kuwawezesha wananchi na kuweza kuwatafutia masoko yenye uhakika. Pia kufanya utetezi kwa ushawishi kwa wananchi kwenye sera na utaratibu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAWEN inaungana na Wanaukerewe kutia nguvu katika kuhakikisha tunapata mtandao mkubwa itakayowezesha wanawake na vijana wa hapa Ukerewe kupata fursa mbalimbali kama leo ambapo tumeanza kugawa majiko haya kupitia Wizara ya Nishati, ambapo serikali inatamani ikifikia 2034 kila mwananchi awe anatumia nishati safi ya kupikia ambayo haitampa madhara. Ninatumaini yangu kuwa kongamano hili linawezesha kupata uelewa mpana wa mambo mbalimbali na kufuatilia malengo ya wanawake na vijana wa Mwanza kwa masuala ya kiuchumi na ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kuwa nishati hii, nishati ambayo sio salama ya kupikia, inatokomea kabisa, yani kuni na mkaa.
Leo tunapata mitungi hii 200. Tutaigawa kwa awamu. Tutagawa leo hapa, lakini kuna michache itaenda kwa wanawake wenzetu walioko vijijini kwa maana ya mamalishe. Wale mtakaobahatika leo na wale ambao hamtabahatika wala msipate shida. Awamu ya pili ni wale waliobaki, awamu ya tatu ni wale watakaosalia, awamu ya nne tuna imani itakuwa tumepunguza tatizo. Lakini zoezi hili litakuwa endelevu. Leo tumezindua hapa uwanja wa Gertrude Mongella chini ya mgeni wetu balozi wa nishati Tanzania mama yangu Gertrude Mongella. Lakini niwaambie sasa, zoezi hili tutaenda visiwa vyote vya wilaya yetu ya Ukerewe. Tutawafikia kina mama wenzetu walioko visiwani. Tutaenda Ilugwa, Ukara, Ilangala kwa maana ya visiwa vya Ghana, visiwa vyetu vya Burubi, Siza, Bwilo na visiwa vingine ndani ya visiwa 38 tulivyo navyo. Kwa awamu, lakini tuvumiliane.
Lakini pia mimi ni mwana mazingira, nataka tuendelee kuwa na mazingira yatakayotuwezesha binadamu kuishi. Sasa nimefanya nini? Kupitia TAWEN nikishirikiana na Florence na wengine waliomo kwenye TAWEN, mimi nimeomba hii mitungi ambayo tumeipata, na nilikuwa nimeomba mingi zaidi, lakini nimeambiwa mama, usiwe na wasiwasi, tutaendelea kuwa tunaleta kwa awamu. Kwa hiyo naomba tutulie. Ukipata wewe usimlingie mwenzako, ukikosa usimnunie mwenzako. Bado tupo tunapambana.
Kwa niaba ya ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tunaanzia tangu ngazi ya kaya, mtaa, kitongoji, kata, wilaya, taifa, na leo hii tunao wadau wetu wapendwa TAWENI. Tunawapongeza sana kwa hili na tunaendelea kusisitiza viongozi wote tulioko katika maeneo yetu yote ya kiutawala kuanzia ngazi ya kaya tupate hamasa ya kuona ubora wa matumizi ya nishati hii mbadala ili siku moja taifa letu liweze kuachana kabisa, kama sio kumaliza matumizi ya ukataji miti.
Maana ya nishati safi, kwanza inaanza na sisi wenyewe. Lazima tubadilike.
Lazima tubadilishe mtazamo wetu. Kubadilisha mtazamo wa kwamba gesi ni gharama kubwa. Utakapobadilisha mtazamo kwamba kupikia umeme ni gharama kubwa, utakapobadilisha mtazamo kwamba nikipikia mkaa basi ubwabwa hauwezi ukawa na ladha ambayo nalitaka, basi hauwezi ukabadilika. Na ndio maana leo unaweza ukaenda kwenye familia zetu pamoja na gesi, lakini bado unakuwa na kajiko ka pembeni ka mkaa. Uongo si ukweli? Sasa hayo ndio sisi tunapaswa, haya tunaweza tukatoa elimu hapa, lakini kuna watu wengi ambao wanahitaji kujua hii, lakini sisi ambao tumebahatika kufika hapa, basi tuichukue hii elimu.